Lakini jioni ya leo nimezileta habari njema za mwanaume Yesu. Yeye anasema, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Tena anasema, jitweni nira yangu mjifunze kwangu. Nataka nikueleze, kuna watu ambao wamejifunza kunywa pombe, kuna watu ambao wamejifunza kuvuta bangi, lakini jioni ya leo nimezileta habari za mwanaume Yesu. Yeye anasema, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, sema nami nitawapumzisha. Yawezekana ndugu yangu umelemewa na uchawi, yawezekana ndugu yangu umelemewa na vuta bangi, yawezekana ndugu yangu umelemewa na ulevi, lakini jioni ya leo nimezileta habari za kamanda Yesu, yeye ambaye anapumzisha mizigo ya dhambi, yeye ambaye anapumzisha mizigo ya ulevi, yeye ambaye anapumzisha mizigo ya uchawi. Yawezekana umelemewa na uchawi, lakini jioni ya leo nimemleta Yesu ambaye anaondoa uchawi, ambaye anaondoa ulevi, ambaye anaondoa uzinzi. Jioni ya leo nimezileta habari njema, nimezileta habari njema. Ndugu yangu, achana na dhambi, nipo chini ya miguu yako. Achana na dhambi, achana na dhambi. Dhambi inatesa, uchawi unatesa, ulevi unatesa, uvuta bangi unatesa. Nimezileta habari njema za Yesu Mnazareti ambaye alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zako, ambaye alikufa msalabani ili wewe uwe huru. Yawezekana dhambi zimetesa maisha yako, lakini jioni ya leo tumesalenda kwako, tunakuomba achana na dhambi. Tumehubiri siku nyingi mahali hapa, ila bado hujaachana na dhambi. Lakini tena sikia sauti hii, yupo Yesu anakuita tena, anakubembeleza tena, anakubembeleza tena. Achana na dhambi, achana na ulevi, achana na uchawi, achana na uzinzi, achana, achana. Yesu anakuita mama yangu, Yesu anakuita baba yangu. Umepata faida gani kwenye uchawi? Umepata faida gani kwenye ulevi? Mwisho wake wanakubeba kwa sababu ya ulevi, mwisho wake wanakubeba kwa sababu ya uzinzi. Nataka nikwambie, yuko Yesu, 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 Yesu anakuita, Yesu, Yesu anakuita jioni ya leo. Achana na dhambi jioni ya leo. Hey, Yesu anakuita, Yesu anakuita. Acha kiburi, Yesu anakuita. Achana na kiburi, Yesu anakuita. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Jioni ya leo, sikia sauti hii. Wewe ambaye unasikia sauti hii, achana na dhambi, achana na ulevi, achana na uzinzi, achana na ukahaba, achana na uchawi. Yesu anakuita, Yesu anakuita, Yesu anakuita, hey, Yesu anakuita. Achana na dhambi baba, achana na dhambi kijana, achana na dhambi binti. Yawezekana umefanya dhambi sana, lakini huruma ya Bwana ipo, lakini rehema za Bwana zipo jioni ya leo. Lakini Yesu anakuita, lakini Yesu anakuita, Yesu anakuita, anakubembeleza Yesu, anakubembeleza Yesu, anakuita Yesu, anakuita Yesu, anakuita Yesu. Wewe ambaye unasikia sauti, anakuita Yesu. Ita Yesu, anakuita Yesu. Unayesikia sauti, sikia neno la Bwana. Bwana anakuita mahali ulipo.
Sikia neno la Bwana. Yesu anakuita mahali ulipo, achana na dhambi. Yesu anasema njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Anasema jitieni nira yangu. Ndugu yangu, achana na dhambi. Yesu anakuita kupumzisha. Yawezekana ni uchawi. Uchawi hauna kitu, uchawi ni takataka. Yesu anakuita, Yesu anakuita. Unang'ang'ania uchawi wa nini? Unang'ang'ania ulevi wa nini? Unang'ang'ania dhambi ya nini? Dhambi ya nini? Dhambi ya nini? Yesu anakuita jioni ya leo, achana na dhambi, achana na ulevi, achana na ukahaba, achana na uzinzi. Jioni ya leo anakuita, jioni ya leo anakuita, jioni ya leo anakuita, mpaka tunapiga magoti mbele yako kwa sababu ya kuokoka, kwamba uokoke, ila bado hutaki. Ila jioni ya leo sauti ya Bwana inakuita mahali ulipo, inakubembeleza, inakuita, inakuita, ita, inakuita, inakuita, inakuita. Sauti ya Bwana, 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 sauti ya Bwana inakubembeleza ndugu yangu, inakubembeleza, inakubembeleza binti, inakuita, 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 inakuita. Bwana anakuita jioni ya leo, achana na dhambi ndugu yangu. Umeng'ang'ania dhambi ya nini? Umeng'ang'ania ulevi wa nini? Umeng'ang'ania uchawi wa nini? Umeng'ang'ania dhambi ya nini? Umeng'ang'ania dhambi ya nini? Umeng'ang'ania dhambi ya nini? Umeng'ang'ania dhambi ya nini? Yesu anakuita, Yesu, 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 Yesu anakubembeleza. Yesu, sikia sauti. Yesu, Yesu anakuita, achana na dhambi ndugu yangu. Yesu anakuita, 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 anakuita. Kijana mwenzangu, Yesu anakuita. Binti, Yesu anakuita. Wewe babu, Yesu anakuita. Wewe msafara, Yesu anakuita. Mnyakyusa, Yesu anakuita. Wewe ambaye umeteseka na uchawi, Yesu anakuita. Yesu anakuita. Unang'ang'ania uchawi wa nini? Uchawi hauna kitu, hauna nguvu mbele za Mungu. Uchawi hauna nguvu mbele za Mungu. Kwa nini nawasema wachawi? Kwa sababu akili zao mbovu. Analoga hadi mtoto wako, analoga hadi baba yako. Mchawi ana akili mbovu, mchawi ana akili. Yesu anakuita na huo uchawi ambao unang'ang'ania. Yesu anakuita na huo uzinzi ambao unang'ang'ania. Yesu anakuita na huo ulevi ambao unang'ang'ania. Yesu anakuita jioni ya leo. Mkubali Yesu, mkubali Yesu, mkubali Yesu, mkubali Yesu. Achana na uchawi. Uchawi una pesa, uchawi una pesa. Yawezekana ndugu yangu umeteseka na uchawi. Nataka nikwambie, uchawi ni kitu kidogo mbele za Mungu. Kama aliponya walevi, hata wewe mchawi anakuponya. Kama aliponya wazinzi, hata wewe mchawi anakuponya. Kama aliponya viwete, hata wachawi anaponya. Hakuna uchawi mbele za Mungu, hakuna linalo mshinda Mungu, hakuna linalomshinda Mungu, hakuna linalomshinda Mungu. Mungu anaweza yote. Nataka nikwambie, yawezekana kuna mchawi wa eneo hili ambaye yuko mahali hapa. Nataka nikwambie, usipotubu utakiona cha moto, utakiona cha moto, utakiona cha moto. Umezoea kuloga watoto wako, usipokuja kwa Yesu utakiona cha moto, utakiona cha moto. Mungu atakupiga, Mungu atakupiga kama hutaokoka. Wewe mchawi, nakwambia, ambaye Sikiliza saa hii, Yesu Kristo usipompokea utakiona cha moto. Kama uliroga baba za watu, na wewe tutakuroga, kwa sababu Yesu ni zaidi ya wachawi, kwa sababu Yesu ni zaidi ya wachawi. Yeye ni kamanda, kamanda wa vita. Hakuna vita ambayo amewahi shindwa, hakuna vita ambayo amewahi shindwa. Na yeyote ambaye amezoea kuroga watu katika mji huu, asipookoka atakiona cha moto, asipookoka atapigwa yeye, atapigwa yeye. Jioni ya leo, achana na dhambi, wewe mchawi, achana na dhambi, wewe mlevi, achana na dhambi, wewe mzinzi, achana na dhambi, achana na dhambi. Hatujaleta vitu vingine, tumeleta wokovu, wokovu, wokovu. Hatujaleta mbwembwe, tumeleta wokovu, wokovu, wokovu. Neema ipo bado, neema ipo bado, neema ya Mungu ipo, inakubembeleza popote ulipo. Neema ya Bwana inakuita. Haya, neema ya Bwana inakubembeleza, inakubembeleza. Hata kukaa tutakaa, ila uokoke, ila uokoke. Hata kupiga magoti tutapiga, ila uokoke. Tunataka uokoke. Yesu anakuita uokoke. Yesu anakuita umpokee, anakubembeleza, anakupenda jinsi ulivyo, hivyo hivyo ulivyo, anakupenda hivyo hivyo ulivyo, anakupenda, anakupenda, anakupenda Yesu, anakupenda Yesu kama alivyotupenda sisi, alituokoa kwenye dhambi. Na wewe jioni ya leo, neema ipo, anakupenda Yesu, anakupenda Yesu. Ni zaidi ya mama, Yesu ni zaidi ya kaka, Yesu ni zaidi ya dada yako, Yesu ni zaidi ya nani unayemjua wewe. Yesu anakupenda. Yesu ni zaidi ya mume wako, Yesu anakupenda. Yesu ni zaidi ya mke wako, Yesu anakupenda. Mke wako hawezi kukulinda, ila Yesu anakulinda. Mume wako hawezi kukulinda, lakini Yesu anakulinda. Nataka nikwambie, upendo wa Bwana ni wa ajabu sana, ni wa ajabu mno. Anakupenda wewe ambaye unasikia sauti, anakupenda, anakupenda Yesu. Achana na dhambi, anakupenda. Ina harama shakatia. Yesu anakupenda, Yesu anakupenda, Yesu anakupenda, yeye anakupenda. Alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zako, alikufa msalabani ili wewe uokolewe. Ramashaka, ili wewe una uzima. Ramashaka ikarama, nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Yesu anakubembeleza mahali ulipo, Yesu anakuita mahali ulipo, Yesu anakubembeleza hata tukilala sawa, kwa sababu Yesu ametuokoa, kwa sababu Yesu ametubadilisha. Nataka nikwambie ndugu yangu, achana na dhambi. Nguvu za Mungu zipo zinakuita jioni ya leo. Yesu anakuita, Yesu anakuita. Sikia sauti ya Bwana, sikia sauti ya Bwana, sikia sauti ya Bwana, sikia sauti ya Bwana, sikia sauti, sauti, sauti ya Bwana, sauti, sauti ya Bwana, sauti, sauti ya Bwana, sikia sauti ya Bwana, sikia sauti ya Bwana. Yesu anakuita, sikia sauti ya Bwana, sikia sauti ya Bwana. Hatujalewa, tumeleta habari njema, hatujachanganyikiwa, tumeleta habari njema, tumeleta habari za Yesu. Yesu Rudini kwa Bwana. Yesu anawaita, Yesu anawaita, Yesu anawaita. Vijana, sikia sauti ya Bwana. Vijana wa Tanzania, sikia sauti ya Bwana. Vijana wa Ikua, sikia sauti ya Bwana. Sikia, sikia, sikia sauti ya Bwana. Rabashaka.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ni sauti ya Bwana inapembeleza. Ni sauti ya Bwana iko mahali hapa. Ni sauti ya Bwana inamwita mtu mmoja anayesumbuka na kulemewa na mizigo. Wewe uliyefungwa unisikilize dakika chache. Wewe mlevi changu doa malaya uliyefungwa mahali hapa, unasumbuka, wewe umekuwa mzigo juu ya maisha yako. Nisikilize kwa makini. Uko mahali hapa unasumbuka na dhambi, unajua unateseka, unajua ni mtumwa, unajua dunia inakuhangaisha, unajua wachawi wanakuhangaisha. Wakati mwingine unaenda hata kwa waganga kupata suluhu, lakini waganga wachawa suluhu juu yako. Tumemleta Yesu jioni leo, anayepumzisha watu na mizigo na dhambi zao, anayewapumzisha watu wapate raha nafsini wao. Wewe baba unasumbuka, wanawake wanakuhangaisha, umeacha ndoa yako wewe. Wewe mama unaing'ang'ania na urembo, bado unaitwa mama, lakini wewe unajiita dada. Bado unaitwa mama na meno yamepongoloka, lakini bado unataka kuwa yangu, unataka kuwa dada. Wakikuita mama, heshima yako wewe unakataa, unasema mimi sio mama, ni dada. Umechelewa, hiyo ni mizigo. Jioni leo tumemleta Yesu anayepumzisha uchangudoa huo na malaya. Acha dhambi ya malaya, njoo kwa Yesu. Acha kuteseka na dhambi, jioni leo kwa Yesu. Yesu ni mpumzisha mizigo kwa matatizo, kwa watu wenye matatizo. Pumzisha matatizo, watu walio na shida, wanaolia, watu wapi msaada? Yesu ni msaada jioni leo. Namleta ili awapumzishe watu wanaohangaika, mbata wanaoteseka, malaya wanaoteseka, ulevi wanaoteseka, wanga. Jina la Yesu yupo, atashusha ndunguli zao. Yesu wetu ni wa ajabu, anaachilia upako wa kuharibu hata ndunguli, hata dawa zingine zinapumua. Tunaita wakina yetu tunasema tule nini, lakini hivyo hata kama kuna madawa mengine yanapumua huko chumbani, hata kama kuna misukule huko chumbani. Oh, leo Yesu yuko hapa, kiboko wa kuchoma madawa yako leo. Yesu ndio pumziko. Yesu atakupumzisha jioni leo. Yesu akufungua katika malaya wako, akufungua katika uchangu doa wako. Sikiliza, wapo wanawake hapa wanajiuza miili yao, miili yao imekuwa biashara. Sikiliza wanawake, mnajibadilisha saizi. Ukimwangalia nasema mwanamke nimempata. Jioni inapofika kule nato, jioni anafanyika, ila ni mke wa mtu. Mwili wake inakuwa biashara, ni mama fulani, ila mwili wake inakuwa biashara. Sikiliza hao wanawake, wa baba, sikiliza hao wanawake, anasema naenda nato, ni mke wako, kumbe anaenda kujiuza. Amekuwa mke wako, kumbe ana wanaume watano, sio wa kwako. Wewe baba, sikiliza, sio mke wako peke yako, ni wa watu wengi. Laiti hata baba ungeokoka, laiti hata wewe mama ungeokoka, Yesu angekupumzisha wengine wako. Oh, Yesu anakuwa makahaba. Wengine walikuwa makahaba, wamekimbilia kwa Yesu, Yesu akawapumzisha ukahaba. Ukikimbilia kwa Yesu, Yesu atakupumzisha ukahaba. Ukikimbia kwa Yesu, Yesu atakupumzisha uchangu toa na uko kudanga kwako. Unashangaa ukifika jioni leo, kwa mfano usiku lao, unashangaa wanavaa vinguo vingine, yaani ni uchi tu. Usiku anakuwa uchi ndani ya fari hata Hata taiti anakuwa uchi tayari, yuko tayari kwa ajili ya kudanga. Utakufa mapema, maana nchi na dunia hii imekuwa mbovu, imekwisha. Ukimwi umeingia, utakufa mapema. Na wewe unaishini na wadangaji wanaokuchuma pesa zako. Wewe baba umechelewa. Njoo kwa Yesu, ambatana na mke wako, na wewe mama ambatana na mume wako. Acha kudanga. Watu wetu acha malaya, watu wetu acha utangu ndio acha.
Yes. Ndio. Yes.
Yesu amekuja jioni leo kupumzisha kwa huo.
Amen.
Huo ni utumwa, huo ni matatizo, huko ni kuhangaika.
Ndio. Yes.
Lakini Yesu alikuja kwa ajili ya watu wa namna hiyo.
Yes.
Lakini Yesu alikuja ili kuwapumzisha watu wa jinsi hiyo.
Ndio. Yes.
Aliona mwanadamu wetu anahangaika, ndio maana ametuleta kwa injili jioni leo.
Yes. Yes.
Ili tumhubiri Yesu anayeokoa.
Amen.
Yesu anayepumzisha mizigo ya dhambi za watu.
Ndio.
Anasema njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Mm.
Tulivyopumzika Bwana, ndio maana tunavaa na suti vizuri, maana wamama wanapendeza, ndio maana mitume wanapendeza, ndio maana vijana kama hao, ndio maana akina mama kama hao walikuwa wangekuwa wakudanga kama unavyodanga, lakini jioni la tumekuja ili tukomeshe roho ya udangaji katika jina la Yesu Kristo Nazareti.
Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Yes. Ah. Eh. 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 Ah. Yes.
Yoyote atakayeendelea kudanga wakati sisi tunahubiri habari njema, yoyote atakayeendelea kufanya uzinzi wakati sisi tunasema uokoke, kufa na ufe. Ukikataa kuokoka unasema mimi nitaendelea kudanga, nione kitakachotokea.
Hey. Mm. Mm.
Kufa na utakufa katika dhambi, lakini mpa msaada wa Bwana. Lakini kusudi la Mungu hapendi watu wafie kwenye dhambi, hapendi watu wapotee, bali wote waifikirie toba, bali wote wafikirie kuamini. Tubu na kuamini. Acha dhambi ya kudanga, acha malaya wewe mama, acha malaya. Njoo kwa Yesu akupe akili njema ya kutulia na mume wako nyumbani.
Mm.
Funika macho yako.
Yes, Lord. Rapash.
Karopatikisi. Funika macho yako pale ulipo.
Rakoposh. Rikaposha.
Tunahubiri habari za Yesu uokoke.
Mm.
Ulokoshe. Hatujaja kujionyesha hapa. Tumekuja kuhubiri Yesu akuokoe. Umwabudu Mungu. Unafikiri sisi akili zimeisha?
Mm.
Au hatuna akili sawa sawa? Hebu cheki. Cheki hata tumuonekano kwamba hatuna akili.
Mm.
Unajua na Yesu akikuokoa anakupa akili nzuri.
Mm.
Hata kuishi unaishi vizuri. Hata kuvaa unavaa vizuri.
Mm. Mm.
Hata unakuwa na akili nzuri kwamba hii haya ni mabaya, haya ni mema.
Mm. Mm.
Funika macho yako pale ulipo.
Yes, Roho Mtakatifu.
Naenda kuita watu wa kuokoka.
Yes, Lord.
Sio kwa Yesu.
Mm.
Hivyo ulivyo amekukuta hapa. Unisikilize. Kuna watu wengine ninasukuma kusema.
Mm.
Kuna watu wengine saizi ameagizana na kimada kwa ajili ya shughuli za uzinzi.
Mm. Mm.
Tukutane pale tu jioni ya leo. Yaani ndipo Mungu amekupata hapo hapo.
Amen. Mm.
Umeagizana na mwanaume alafu sio mume wako. Njoo kwa Yesu hapa.
Amen.
Uokoke, maana wewe ni mzinzi.
Mm.
Sikiliza, mzinzi yote akikamatwa, maana unazini nje ya ndoa yako.
Mm.
Ukikamatwa unafyekwa na upanga, ukishikwa ukoni ni baba, utalipa ng'ombe na ng'ombe zaidi.
Mm. Mm.
Ukinusurika kuuawa shukuru, lakini bado iko adhabu ya kutoswa, kwa sababu yule sio mke wako.
Mm. Mm. Mm.
Unajua shetani mpumbavu bwana. Sio kwamba watu hawaelewi.
Mm.
Ndio maana unashangaa anazini, anaenda kwenye guest vimini bar hivyo vidogo vidogo vipabu.
Mm.
Wanaenda huko ndio wanafanya uzinzi. Kwa sababu gani?
Mm.
Hawezi kujionyesha, maana ni mbaya.
Mm.
Sema uzinzi ni mbaya.
Fire.
Mbaya sana. Ndio maana wanajificha. Kwa nini usifanye?
Mm.
Kwa nini usifanye kwa raha kama ni mke wako au ni mume wako?
Mm.
Kwa nini usifanye tu kiurahisi, mwagize kwamba njoo nyumbani kwangu? Mpaka mnaagizana, mnaenda kwenye vibao huko, mnaenda kwenye vipabu huko, tena mnatega usiku.
Mm.
Unamdanganya mume wako, unasema naenda njia panda, kumbe uendi njia panda.
Mm.
Nasema ukuwekamatwa jioni leo, Yesu amekuona wewe. Njoo kwa Yesu, funika macho yako.
Amen. Yes, Lord.
Yesu anataka usalimishe maisha yako yote hayo ulifanya kwa sababu ya dhambi inakutesa wewe.
Karabashekete. Yes, Lord.
Yuko Mkomesha mateso. Kama dhambi imekutesa miaka mingi, yuko mkomesha mateso, anaitwa Yesu.
Yes, Lord.
Leo akupumzisha mizigo ulio nayo.
Asante.
Kama kuna mtu mmoja anasema mimi mtumishi wa Mungu nimesikia injili, mtumishi wa Mungu wakati kipi toka mwanzo nakubali kumpokea Yesu jioni leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Kama mtu mmoja anasema mimi nimechoka na dhambi, inatosha sasa.
Yes, Lord.
Maana lazima ufike mahali kufanya nini? Kukata shauri, kuchoka. Maana mtu usipochoka na kazi fulani na kutesa, unaweza ukaendelea tu, lakini ukichoka kusema hii kazi imenichosha, alafu haina faida.
Yes. Yes, Lord.
Kwani ukifanya uzinzi alafu na mume wa mtu aseme mume wako, unapata faida gani? Zaidi utambulia mapanga, zaidi utambulia mapanga, zaidi maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele.
Yes, Lord.
Utambulia nini? Ukikamatwa wewe ugoni utambulia hasara. Yesu anataka jioni leo upate faida wewe baba.
Yes, Lord.
Maana ukifumaniwa na mke wa mtu utakula mapanga. Ndio hasara ya shetani. Njoo kwa Yesu. Unasema mtumishi wa Mungu, mimi nataka kuokoka.
Yes, Lord.
Niachane na dhambi, niachane na uzinzi, niachane na ulevi. Namtaka huyu Yesu awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Yes, Lord.
Nimechoka na dhambi, nimechoka na kuteseka. Wengine tu usiku leo ataminywa sana na wachawi, kwa sababu ana Yesu. Amejaribu kwenda kutafuta wale wakina Ngumalile, wakina chuma ulete, wewe na chuma, wao wanasema lete tu.
Yes, Lord. Yes.
Umejaribu kuomba dawa sikulinde, lakini bado ndio utafikiri umeongeza volume ya kuminywa, ndio unaminywa vibaya mno. Sikiliza, sisi tuliokoka hatuminywi na wachawi Bwana.
Yes.
Hasa funga breke hapo, asa ni moto la mchawi tu kwanza kigusa, hii ni TANESCO, mtambo msito, yani akigusa tu, akigusa hii ni namba nyingine, akigusa tu yani ameangamia, maana hii ni TANESCO, ni umeme.
Yeah, yeah, yeah. Yes.
Ukishaokoka unalindwa. Tuna enjoy kwa Yesu.
Amen.
Njoo kwa Yesu, enjoy pamoja nasi. Watakukaba roba usiku wa leo. Shauri yako usipookoka.
Amen.
Njoo.
Yes.
Tunaita hivi, njoo anayetaka kuokoka.
Yes, Lord.
Njoo upate ulinzi, upate faida, upate neema, ushinde dhambi.
Yes.
Si kushinda dhambi tu, mbingu ni yako. Ukishaokoka mbingu ni yako, uzima ni wako.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Hutaingia hukumuni, bali umepita moja kwa moja kutoka hukumuni kuingia uzimani.
Yes. Yes.
Nasema mtumishi wa Mungu, niko tayari kuokoka. Yesu Kristo afanyike kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Asi tunashukuru Mungu ni mwema na injili imehubiriwa.
Amen.
Na sisi kazi yetu ni kuhubiri injili. Maana Biblia inasema sharti nchi itahubiriwa kila mahali kuwa ushuhuda, ndipo saa mwisho ule utakapokuja. Sisi sharti yetu, na tulivyokuja hapa kuna mtu amesema kaihubiri injili.
Yes.
Ndio maana hata ingenyesha mvua tunakuja. Ndio maana tunagalagala chini hapa, yani hatuna heshima.
Yes. Yes.
Lakini mtu angesema galagala sijui nikupe hela ngapi, nikasema pumbavu, utanipeleka wapi wewe? Lakini huyu Yesu akisema lala, hata angesema tembea uchi kwa sababu ya watu hawa, ndivyo walivyo watupu mbele zangu, tungetembea uchi kama Isaya.